Mgomo wa wahudumu wa afya unapoendelea kushika kasi,
Comrades power! Power! Comrades power! Power!
miungano tofauti ya wahudumu wa afya wakiongozwa na muungano wa madaktari KMPDU, maafisa wa kliniki KUCO na wataalamu wa maabara wameahidi kuandaa maandamano siku ya Jumanne.
Tomorrow, 16th, as per the notice that we already provided, we will be on the streets demonstrating. All the health sector unions. I know we'll be joined by our sisters and brothers in the nurses. We are going to be the clinical officers, the laboratory technicians, and the doctors. We will be going down from the park to Ministry of Health and to the Parliament and then to COG. We will even be joined by morticians. So we will not relent.
Maandamano yao inajia baada ya inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kuwapa ilani wahudumu wa afya aliposema watakabiliwa na maafisa wa polisi. Ilani ya Koome ikionekana kutotiliwa maanani na wahudumu wa afya baada yao kuelekea mahakamani kupinga usemi wa Koome.
Who are peacefully demonstrating and exercising their rights as per the Article 37 of the Constitution of Kenya. He comes and starts threatening us. We are telling him tomorrow at 9 a.m. we shall be on the road and we shall sing, yes. We shall use vuvuzelas, yes. We shall use whistles.
Which they are trying to intimidate and cowards that we should not go for protest. We are saying we are not contemners of any court order, and we have not breached any constitution.
As KMPDU and other civil societies, we've already proceeded to court against the defamatory action and statement that was released yesterday. So I think as a union and as the civil societies will serve the AG onto that, because the IG on that, because he can't contravene the Constitution. Everybody, every Kenyan is below the Constitution, and we all have to comply.
Na kutokana na tishio kuwa watawafuta kazi, wahudumu wa afya wameshikilia msimamo kuwa katu hawatishiki. Katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah akipuuzilia mbali zoezi la kuwapiga msasa baadhi ya wahudumu wa afya na hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta.
Today in the interview that was being done by KMPDC or by Medical Council, all the doctor foreigners that were brought in failed the test except one. It means that this craft, these specialities that doctors are offering in the different hospitals, the craft that they have mastered over time. And as KMPDU, as all the unions, we have said that there's no amount of threats, no amount of victimizations or intimidation that will make us suspend this particular strike. We will have to sit and have a return to work agreement that actually spells out protections of the collective bargaining agreement that was signed. There's
Mgomo huu unajia wakati ambao serikali imesimama kidete wakisema watajadiliana tu na wahudumu wa afya watakapositisha mgomo wao.